Mpango wetu umeenda vizuri?
Ndiyo, mpango umeenda vizuri. Cha kusikitisha, Liam amenipa kazi ya kumtafuta Lu na kumrudisha hapa. Sasa nataka nimfundishe Liam adabu. Nataka nimnyonye damu taratibu, na nitamtumia Lu kama udhaifu wake, huku nikifanya mambo yangu ofisini.
Sawa. Na mimi nitahakikisha huku ndani napata hati ya nyumba pamoja na dokumenti zote muhimu.
Ndio maana nakupenda, maana wewe ni genius.
Lakini sijekuwa umeenda kulala na yule mwanamke.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Yule namtumia tu kama chambo kumdhoofisha Liam, ili tumnyonye damu taratibu, huku tukifanikisha mambo yetu. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Nini kinaendelea hapa?
Abe, hamna kinachoendelea hapa.
Na wewe?
Nilikuwa tu nimetoka kutupa takataka.
Nilikupenda nikakupa kila kitu, ni kipi umekosa kwangu? Au ndo umesahau mazuri yangu? Please baki wewe ndo furaha yangu.
Kaka Liam, nimekuandalia kahawa hii. Ukinywa unaweza ukajisikia vizuri. Kaka Liam, pole sana. Unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Ila itabidi tu ukubaliane na hii hali, maana jambo ndio lishatokea.
Zai, amka. Ushawahi kupenda? Ushawahi kusalitiwa tena na mtu ambaye umempenda sana? Ushawahi kuachwa kwa wakati ambao haukutarajia? Sasa hauwezi kuelewa.
Wewe nenda tukaendelee na shughuli zako.
Kaka Liam, pole sana.
Ona kiza kimetanda mbele, sioni nami nichiva makongo sina, taratibu na chechemea. Penzi la mwanamke wa kifupi limenielemea. Natamani ungejua moyo unavyokuwa maradhi ya moyo au tatizo umasikini, jina langu japo sikuitwa na mama.
Babe, vipi? Liam alipiga simu alikuwa anasemaje? Au kuna chochote aligundua?
Hapana. Oh, but inaonyesha Liam anaumia sana na kwenye nafsi yake bado anakupenda sana. Sijui ulimpa nini yule jamaa.
Kiukweli hata mimi namhurumia sana kwa sababu ni mtu aliyenipenda na kunijali pia.
Usiniambie kwamba umeanza kumwonea huruma yule mpuzi.
बोले चूड़ियां, बोले कंगना।
Hapana mpenzi wangu, tatizo ni kwamba hisia zangu zipo kwako.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी।
Nakupenda sana mpenzi.
हर पल यहाँ जी भर जियो जो है समा, कल हो ना हो एक बार आया पल है प्यार कर लो, कल हो ना हो, कल हो ना हो, कल हो ना हो, कल हो ना हो। देखो चारों तरफ देखो।
Mambo Liam.
Karibu.
Asante. Samahani Liam, naweza nikapata namba yako?
Namba yangu ya nini?
Unajua wewe ni handsome boy. Nataka nikupe vitu ambavyo hujawahi kupata kwenye maisha yako yote. Vya Pemba Chake Chake.
I miss you.
I miss you too.
Chukua vitu tuondoke.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी,
Wow,
छाँव है कभी कभी।
mbona leo umependeza sana Zai.
ले जा ले जा दिल ले जा ले जा।
Asante kaka Liam.
हर घड़ी बदल रही है रूप जिंदगी, छाँव है कभी कभी है धूप जिंदगी, हर पल यहाँ।
Kweli kabisa. Sijawahi kujua kama wewe ni mzuri kiasi hiki.
Asante sana. Kaka Liam, kuna mahali nataka kwenda kidogo, lakini sitachelewa kurudi.
Sawa, wewe nenda tu.
Kaka Liam, nitarejea muda si mrefu.
Okay.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi kuliko unavyofikiria.
Unajua kwa nini nimekuchagua wewe? Kwa sababu naamini wewe ndio mwanamke ambaye umeujaa moyo wangu na hisia zangu zote zipo kwako. Mwanamke ambaye utakuja kunipa faraja katika maisha yangu, kunipa ujasiri na nguvu, kwa sababu hata wengi wanasema kwamba palipo na mafanikio ya mwanaume, mwanamke yuko nyuma yake. Na kuahidi kukutunza na kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Kama unavyoitwa Lulu, basi hii Lulu kama sitataka nipoteze.
Sawa, usijali kwa hilo. Unajua nikwambie kitu.
Nikwambie kitu ambacho hukuwahi kujua. Unajua nimeishi na Liam ndani ya miaka 3, lakini sikuwahi kumpenda wala sikuwahi kuwa na furaha hata siku moja.
Wewe usiniambie. Useme kuja hapa kunichora, alafu baadaye ukarudi kwa Liam wako.
Naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi nakupenda wewe tu na wala sijawahi kupenda mtu yoyote zaidi yako.
Hmm?
Kwa hiyo naomba kuwa na amani. Mimi ni wa kwako na nitaendelea kuwa kwako.
Hmm.
Natamani ungejua moyo unavyougua maradhi ya moyo, au tatizo masikini, jina langu japo sikuitwa na mama.
Umerudi?
Ndiyo.
Mbona unaonekana kama mtu ambaye haukuwa na siku nzuri?
Hapana, niko sawa.
Una uhakika?
Ndiyo kaka, niko sawa.
Zai, kama ukiingia kwenye mahusiano, basi hakikisha unaingia na mtu anayejua thamani yako. Usije ukaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye haoni thamani yako, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana, mpole na mwenye heshima. Unastahili kumpata mtu ambaye anakuthamini kweli.
Asante kaka Liam.
Laiti kama ungejua ukweli, usingenisamehe kamwe.